Mi binadamu bwana, ushajua huyu jamaa akaomba msamaha, lakini mi huwa naomba samahani hata na ufalme wangu.
Kama msambaa. Salha, mume umepata, ukizingua ni wewe. Okay, aha, asante sana kwa maelezo yako na nashukuru Mungu awajalie muendelee kupendana.
Amina.
Sasa kwenye hichi kipindi kuna kuwaga na game ya balloons, balloons time. Sasa leo mpo wawili, kila mtu atakuwa na balloons, una pop. Kila mtu ana balloons matatu, three balloons are there. Kwa hiyo kila mtu atabidi a pop haya mawili.
Sawa.
Means kila mtu ana maswali mawili ya kujibu.
Sawa.
Kwa hiyo naombeni, thank you, niapate. Kwa hiyo fanye random. Itakuja sasa leo, yani leo utachaguliwa sijui. Haya. Chagua ikiwa la mke wako ndo ikiwa swali ni la mke wako utakuwa ndo umeshamchagulia. Ipi? Tuanze na hizi tatu. Naombeni ni pini please. Pini ilikuwepo. Which color is beautiful?
Yeah.
Is it purple? Hii ni sijui cream, hii ni sijui blue.
Mm.
Haha. Ipi? Ipi, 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 ipi.
This one.
Nice. My beautiful balloons, eh?
Mimi ndo naanza.
Anze nani? Mwanze na mfalme.
Anza.
Eh?
Okay.
Mfalme.
Ah.
Which one?
Yeah.
Hii purple, okay. Aha, alafu pop. Kuna swali mu. Okay, what does the question say?
Okay.
Nasemaje?
Ukiambiwa uongeze mke wa pili kati ya hawa Gigy Money, Suzy Bali,
Wewe ogopi?
Zibale.
Mimi naogopa.
Masha Love,
Haya, maneno.
utamchagua nani?
Swali ni kwamba ukiambiwa leo hii naomba wewe niangalie mimi, hili swali likuhusu. Ukiambiwa uongeze mke wa pili leo hii kati ya hawa watatu, Suzy Bale, Masha Love na Gigi Mapesa, utamchagua nani na kwa sababu gani kwenye hawa watatu? Kuna mtu anataka kuongezewa mke hapa.
Yeah. Najibu kwa sababu nikiambiwa, lakini so nataka.
Eh.
Hii ni hapa, usiende kuanzisha vita.
Yani, najibu kwa sababu nikiambiwa.
Umeambiwa.
Yes, chukua maneno hapo kwenye maneno ndo kwenye maana, mke wangu.
Mm. Sawa. Haya.
Najibu kwa sababu nikiambiwa, so nikitaka.
Nikiambiwa.
Kati ya hawa watu mimi naweza kumchagua ni huyu anaitwa Suzy Bali.
Ah. Wewe uogopi?
I have reason.
Why Suzy Bale?
Nahisi au walimu wananiambia ukimtazama katika umbo la nje
Okay.
vile ambavyo picha aliyoitengeneza anavyoonekana ni kwa sababu ya maisha na kutafutaji, lakini picha ambayo iko ndani yake unaweza kuishi naye kwa sababu nachoamini Suzy kashafanya vitu vingi sana.
Yeah. Okay.
Ndio maana hata ukiangalia maisha yao na matukio yao watu hayafanani. Suzy sio mtoto wa kike, ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Hawa wengine naweza kusema ni watoto wa kike, kuna vitu bado hawajamaliza. That's it.
Kuna vitu Suzy ni mwanamke na sio mtoto wa kike. Kuna vitu unahisi amemaliza, lakini hawa wengine tuliowataja hapo bado
Hawajamaliza hata matukio yao ukiyatazama tu, yes, unaona basi kuna vitu vingi.
hawajamaliza. Ukiangalia unaona bado.
Muda ukifika na watakuwa wanawake.
Okay, sawa.
Yes.
Ni mwendo wa pressure kwenda mbele.
Hata hii sio, ukiambiwa uchague mwimbaji mmoja, ili pia swala langu.
Sasa hilo la kwake, mpe ushamte.
Ehe.
Nina bahati.
Ah, wewe leo unazali.
Ukiambiwa uchague mwimbaji mmoja wa taarabu kati yao ama Q, Mzee Yusuf.
Okay, hilo swali lipo hivi. Ukiambiwa uchague mwimbaji bora Wa kiume kwenye kuimba kwa upande wa taarab, kati ya hao wawili, Hama Q aka aliyekuwa mume mwenzako na Mzee Yusuf Mfalme, utamchagua nani?
Yes.
Unahisi nani ni utamchagua nani? Nani ni bora hapo
Nazingatia kwenye kipengele cha mwimbaji, sio msanii bora, kwa sababu kuna tofauti kati ya mwimbaji na msanii.
kwako? Yes, kwenye mwimbaji. Ah, mwimbaji.
Yes, mwimbaji. To be honest, ukiniambia nimchague mwimbaji bora kati ya watu wawili, mi nitamchagua Hama Q.
Okay.
Yes.
Wow.
So kwa sababu labda
Wewe unacheka nini?
Nimecheka tu.
Ngafurahi.
tuko kwenye daraja moja, no. Hama Q ni mwimbaji, mtu ambaye anaujua mziki. Yule jamaa anajua kuimba. Sawa. Ila sio kama wengine hawajui kuimba. Ila yule jamaa ni fundi wa kuimba.
Ana sauti.
Ukimsikiliza njia ambazo ana nini, njia anazopita, the way anavyocheza, tusema words play, yani anavyocheza na maneno yake, yani unagundua kabisa jamaa ni mwimbaji. Yani natural mwimbaji.
Yeah. Ni mwimbaji. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitamchagua Hama Q to be honest.
Hongera kwa Hama Q. Yeah, that is very honest. Mwingine asingemchagua. Hongera sana.
Why?
Angeona kwamba
Maisha yako hivyo.
Nacheza mechi moja. Wewe ogope.
Hapana, hapana, hapana. Maisha yako hivyo.
Okay. Haya. Pick. Maswali yako tunataka sasa hivi. Na baluni nyingine?
Hii yangu kweli. Haya. Au mimi leo na nani tunapasua tu.
Pasua tu.
Hii mbona kama sio langu hii.
Ila inabidi la kwako. Mwanzo ukishamaliza.
Kati ya Jay Melody na Mbosso, ukiambiwa umtangaze mmoja mpenzi wako, utamtangaza nani na kwa nini?
Unaambiwa uchague mpenzi kati ya hawa wawili, umtangaze hadharani, kati ya Mbosso Khan na Jay Melody, utamchagua nani? Unamwangalia bwana mwenzako haja kuangalia.
Mimi kwa kweli nitamchagua Mbosso.
Nilijua ile jibu na lazima upate wivu, maana yake Mbosso ndo yani. Why Mbosso? Maana yake ameenea Instagram. Why Mbosso?
Na wana clip yao moja hivi.
Mimbo kiimba ni Mbosso.
Wana clip yao moja ya miaka mingi inatunzwa hiyo.
Umeona? Umeona eh? Kwa nini Mbosso? Na kuna clip kumbe.
Ipo clip ipo. Tuliwahi, nilikutana naye pale Wasafi, nilienda kwenye interview. Mbosso mimi ananijua. Ananijua vizuri sana. Mimi hata godoro langu nyumbani alininunulia yeye. Anajua mume wangu.
Anazidi kuharibu.
Hamna sehemu nasema kweli, si unajua mshikaji wangu.
Aesi.
Hiyo nilikusimulia, hiyo liko nyumbani.
Ah, Mbosso.
Godoro la Mbosso liko nyumbani alininunulia, niliibiwa, waliingiaga wezi kwangu.
Ah.
Wakaniibia, alafu hiyo siku nilienda kufanya cover ya Hodari, Mbosso ndio aliniambia nifanye.
Ndio.
Kwa hiyo wezi wakaingia kwangu, wakaiba vitu vya ndani. Kwa hiyo nikamwambia nataka godoro tu. Yaani hiyo kumbukumbu yangu ipo mpaka kesho inaishi. Analalia Radhina.
Kwa hiyo Mbosso anachaguliwa kwa ajili ya kununuliwa godoro.
Hapana, sio kwa sababu ya godoro. Mbosso ni muimbaji mzuri kwanza.
Lakini hapa hatupo. Tupo kwenye nani utamtangaza kama mpenzi wako?
Jamani. Si ndio nimesema Mbosso, umeuliza kwa nini?
Ndio kwa nini?
Kwanza ni muimbaji mzuri kwanza.
Okay.
Alafu Mbosso ni ametoka kwenye maisha yetu ya chini. Umenielewa eh?
Okay.
Kwao Mbosso sio matajiri. Lakini leo tunamuona Mbosso ambaye amepambania kipaji chake. Yaani ni kati ya wasanii ambao unaweza ukamtolea mfano. Umenielewa? Kwanza Jay Melody kwao sipajui.
Jay Melody ni kwao ni matajiri.
Japo naye ni mshikaji wangu, rafiki yangu Jay Melody. Lakini namuongelea Mbosso kwa sababu naweza nikasema namfahamu, sio sana, simjui ila namfahamu.
Okay.
Kwa sababu kwanza ni msanii ambaye hajawahi kukata tamaa.
Laiti ungeona jicho.
Hilo jicho hili liache tu, tutamalizana. Sawa baba, tutamalizana, tulia. Tupo kwenye interview. Kwa hiyo Mbosso ni msanii ambaye ametoka kwenye maisha yetu sisi.
Okay.
Alafu hajawahi kukata tamaa.
Akapambana.
Ni msanii ambaye amepambana. Unajua kupambania kipaji, watu wanaaminigi ni rahisi sana kusimama.
That's why Mbosso.
Mbosso ni kijana mpambanaji, ana watoto pia. Sawa eh? Alafu analea.
Ni sababu za.